Niseme vile vile maofisa wa juu, ofisa chini, askari, watendaji wenzangu wa baraza, Mheshimiwa diwani ambaye unamwakilisha mstahiki meya, asalamu alaykum. Mheshimiwa Mkuu, sisi baraza la manispaa Magharibi A hivi juzi tu tulikuwa na sherehe kubwa ya kutimiza miaka 8 ya utoaji wa huduma ya baraza, ambapo baraza limeundwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2014 ya serikali za mitaa, ambapo kila wilaya kuna serikali za mitaa. Sisi manispaa Magharibi A, kuwepo kwa wilaya hii ya Magharibi A na kuanzishwa kwa baraza hili imekuwa imetimia miaka 8 ambayo tunatoa huduma kwa wananchi. Lakini kwa upekee zaidi, kwanza tunakushukuru wewe binafsi kwa kuleta mwakilishi wako katika sherehe ile, lakini tukaona kwamba sio vyema kupitia sherehe ile alafu tuseme neno la asante kwa kuwa umeleta mwakilishi. Bora tuhisi kwamba tuje wenyewe na tuseme asante mbele yako kwa kile ambacho unatufanyia. Tunajua Jeshi la Kujenga Uchumi limeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 6 ya mwaka 2003, ambapo majukumu yake katika sheria hiyo yameelezwa na yanafanywa kazi. Na sisi manispaa Magharibi A tumepata nafasi ya kipekee kutumikiwa vyema kabisa na Jeshi la Kujenga Uchumi. Kifungu cha 4 cha sheria hii namba 6 2003 kimeelezea majukumu ya kazi za Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini mimi nitazungumza hivi viwili ambavyo vitakuwa vina mnasaba mkubwa kwa kile ambacho sisi tunapata msaada mkubwa sana kupitia Jeshi la Kujenga Uchumi. Moja hapo ni kutoa civic education. Jeshi la Kujenga Uchumi lina dhamana kubwa ya utoaji wa elimu ya uraia, ambapo sisi manispaa kupitia taratibu zetu ama mbalimbali tunafanya kazi na raia ambao kwa njia moja ama nyingine wanatakiwa waelekezwe, wafahamishwe ili tupate jamii yenye ustaarabu katika nchi yetu. Lakini ya pili ni promote social and cultural and social development, maendeleo katika swala zima la kijamii. Katika vyombo ambavyo vinaendesha maendeleo ya kijamii ni serikali za mitaa. Jamii inahitaji iwe na maendeleo endelevu yakiwemo ustaarabu, usafi wa mazingira pamoja na masuala maalum ya kiuchumi. Sisi manispaa tulikuwa tunafanya kazi hizo, lakini kwa bahati nature yetu ya kimanispaa tuna nguvu kubwa, tuna power kubwa katika sheria, lakini skills na ujuzi wa kuyatekeleza yale ya moja kwa moja hatunayo. Lakini mkuu, kupitia wewe binafsi pamoja na viongozi wenzako, tulipokuja hapa ulitupa fursa hiyo, tukaonana na wewe na ukatukubalia kwamba tutakusaidia kwa sababu unajua kwamba ni sehemu moja ya dhamana yenu kama ni jukumu lenu hili. Kwa hiyo Mheshimiwa, msaada huu umetupeleka mbali zaidi, ikaonekana sasa hivi manispaa Magharibi A ambayo inaonekana ni mpya ama si ya zamani, lakini sasa hivi inavuma, nasikia nadhani na wewe unaisikia. Lakini mafanikio haya tunaona nayo, tunaelekea nayo, si mafanikio ambayo tunafanikiwa kwa nguvu zetu sisi peke yetu, bali ni nguvu ambayo umetupa na unatustahimilia kuwa nayo. Na naelewa kuna changamoto mbalimbali tunakuwa tuna share mimi na wewe juu ya matukio yanaweza kutokezea, lakini bado unanivumilia na Kunisaidia kwa kiasi kikubwa sana ili kufanikisha malengo ambao ametuachia. Kwa wewe utakuwa ni kamanda wako mkuu, lakini mie ndio msaidizi wake mkuu katika maeneo hayo ili kufanikisha jambo hilo, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo kwa niaba ya Baraza la Manispaa, watendaji pamoja na madiwani wote, tumekuja kutoa shukrani dhati kwa Jeshi la Kujenga Uchumi. Tumekuwa na sapoti ya moja kwa moja katika kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya kutosha. Wanatusaidia vijana waliotuletea, wanatusaidia kwa moja kwa moja kwanza kutoa elimu kwa wananchi juu ya utekelezaji wa sheria na taratibu za manispaa. Wanatusaidia kuwafahamisha wananchi juu ya swala zima la ustaarabu wa maisha ya watu wanatakiwa waishi. Lakini wanatusaidia, moja jukumu letu ni kuadhibu wale ambao wanakiuka yale masharti na taratibu, lakini bila ya kuwakamata hatuwezi kuadhibu. Mheshimiwa, tuna mahakama pale ambapo Jeshi la Polisi limetupatia mtu mmoja tu, ofisa mmoja tu, hatoshelezi kabisa moja kwa moja, lakini uwepo wa maafisa wetu pamoja na maaskari wanatusaidia sana kufanikisha swala hili, na tumekuwa na maendeleo ya kutosha na tunakuwa na ustaarabu wa utekelezaji wa kazi zetu. Ni vyema muungwana akisaidiwa, basi ni vyema atoe shukurani. Hatukuja kutoa shukurani kwa maneno tu, tumekuja kutoa shukurani ya dhati ndani ya roho yetu, ndani ya nafsi zetu, pamoja na kiwiliwili chetu, kwamba sisi tunapata faraja kubwa sana kusaidiwa na Jeshi la Kujenga Uchumi. Ni imani yetu. Wito huu kwa kuja kukuomba sisi kwamba tumekuja kukushukuru, naamini tunalenga kwa kuleta ule utu wa kibinadamu kwamba ulifanyiwa tumeona, na wenyewe tunasema tunasadifu kushukuru. Niliyekuja naye leo mimi hapa mheshimiwa, kwa niaba ya mstahiki meya ni mheshimiwa diwani ambaye yeye pia ni nadhimu wa madiwani kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, ambaye yeye pia atawakilisha madiwani kutoa shukurani, lakini na watendaji wenzangu, wakuu wa idara, wakuu wa division, wakuu wa vitengo pamoja na waandishi, ili kuleta hili neno kwako la kutoa shukurani. Tumekuja kuleta alama maalum ya kwamba sisi tumesaidiwa na siku kama ya leo tumekuja kutoa shukurani. Tutapiga picha, lakini tutaomba pia tutoe ishara maalum ya zawadi maalum kwa Jeshi la Kujenga Uchumi juu ya msaada huu, na naamini bado tutaendelea na vijana. Aidha, mabadiliko yatakuwa mabadiliko mujibu wa utaratibu za kijeshi, lakini bado tutaendelea kufanya kazi pamoja ili kufanikisha malengo haya, na ni kuahidi mafanikio ya manispaa ndiyo mafanikio ya Jeshi la Kujenga Uchumi kwa sababu ya kazi zake, lakini si hatutosahau kwamba mafanikio haya tumesaidiwa sana na Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwa upande wako ni kuombe uzidi kutustahimili kama vile unavyotustahimilia. Hatuko tayari kufanya makosa yale tunakukosea, lakini najua binadamu pana uwezekano tutakuwa tunakukosea, lakini tustahimilie kama unavyotustahimilia, na sisi tunakutoa ahadi kwamba pale unapoturekebisha hatutorejea tena yale makosa unayoturekebishia, aidha yawe makosa mapya, lakini ambayo tunaomba sana Mungu atujalie tusirejeshe makosa hayo mapya. Nikushukuru tena na naomba tena kwa idhini yako mkuu, nimpe na mimi mwakilishi wa mstahiki meya naye aseme lolote, alafu kama utaniruhusu tutoe chochote kwa upande wako, alafu tukusikilize na alafu tuseme kwa heri. Asante sana.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema aliyetupa hidayah yake.
Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi, niko hapa kwa niaba ya madiwani wa manispaa ya Magharibi A. Tumekuja kutoa shukrani zetu za dhati kabisa katika jeshi letu hili kwa namna tunavyoshirikiana nalo katika masuala mazima ya kuboresha manispaa yetu na nchi yetu kwa ujumla. Tunajua mnafanya kazi nyingi za nchi yetu katika ustawi na kustawisha wananchi wetu, lakini sisi kama baraza la manispaa na kupitia madiwani tumekuja hapa leo kuonyesha udhati kabisa wa nafsi yetu kwenu kwa namna mnavyotusaidia. Katika baraza letu la manispaa tuna wadi 12 za Magharibi A. Kwa hiyo humu kuna madiwani wa kuchaguliwa ambao mara nyingi tunakuwa tunadili na wananchi. Vijana hawa mliotuletea wamekuwa marafiki na wananchi, kama alivyosema Mheshimiwa Mkurugenzi hapa kwamba ukiacha mambo yao ya posi, lakini mara nyingi wamekuwa wakiwa walimu sana, wakiwa walimu kwa wananchi wetu, na pale ambapo tunapohitajika basi wamekuwa wakitutafuta na tunakwenda kuzungumza na wananchi wetu kwa ustawi mzuri sana wa baraza letu. Kwa hivyo tunakushukuruni sana, ni imani yetu kwamba tutaendelea kushirikiana ili kuleta ustawi ulio mzuri wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya madiwani niseme tena tunawashukuru sana Jeshi la Kujenga Uchumi kwa namna mnavyotulea na namna tunavyoshirikiana. Asanteni sana na mmetuletea watu sahihi kabisa kwetu. Asante sana.
Atakabidhi mstahiki meya kwa nani, Mheshimiwa diwani kwa niaba ya mstahiki. Mheshimiwa, hiyo ni zawadi yako wewe na kwa niaba ya jeshi, lakini tunaomba utukabidhie kwa mkuu wa utawala zawadi maalum. Uturuhusu basi. Tunaomba wakabidhiwe pale mwananchi. Mheshimiwa, kuna
Meja Abdallah Hassan Samaki. Meja Abdallah. Meja Abdallah. Yes. Angalia.
Huku.
Kapteni Shafi Juma Musa.